Njiani Via Dolorosa.
Down the Via Dolorosa in Jerusalem that day, the soldiers tried to clear that narrow street, but the crowd pressed in to see this man condemned to die on Calvary.
Msikilizaji mpendwa, karibu tusafiri pamoja tukiangalia njia ambayo Kristo anaipita tangu alipokamatwa mpaka alipoenda kuangikwa msalabani. Msikilizaji mpendwa, vituo vilikuwa 7 na leo tunaanza na kituo cha kwanza. Kituo cha kwanza ambapo Kristo anasimama ni mahali ambapo Pilato anamhukumu Yesu kifo. Biblia kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 27 fungu la 26, Biblia inasema, hapo Pilato akawafungulia Baraba kutoka gerezani, na baada ya kumpiga Yesu mijeredi akamtoa asulubiwe. Msikilizaji mpendwa, hapa ni mahali ambapo Pilato anamhukumu Yesu kifo. Anamhukumu Yesu kifo cha msalaba. Msikilizaji, adhabu ya kifo cha msalaba ilikuwa ni adhabu ya kikatili ambayo serikali ya Kirumi ilikuwa inawapatia wahalifu. Pamoja na maumivu, wale wote ambao walikuwa wanatundikwa juu ya msalaba walikuwa wanakufa kwa sababu ya mateso. Wakati mwingine walikuwa wanatundikwa juu ya msalaba na walikuwa hawapewi chakula wala maji. Kwa hivyo, pamoja na maumivu ya msalaba, walikuwa wanakufa kwa njaa na kiu. Yesu anahukumiwa na Pilato ya kwamba atakufa kifo cha msalaba. Msikilizaji mpendwa, Pilato alikuwa na uwezo na mamlaka ya kutomhukumu Yesu kifo, lakini ili kutetea nafasi yake alimhukumu Yesu kifo. Msikilizaji mpendwa, wako watu ambao wanaweza kukusaidia lakini watachagua tu kutokukusaidia. Usishangae, Kristo hakusaidiwa lolote na Pilato, licha ya kwamba Pilato alikuwa na uwezo wa kumsaidia. Usiweke matumaini yako kwa watu, wanaweza kukuvunja moyo. Katika Via Dolorosa, Pilato hali akijua kabisa kuwa Kristo hana hatia, alimhukumu kifo mtu aliyesimamishwa kazi. Wafanyakazi wenzie wote humwepuka kwa kuwa hawataki kuwa sehemu ya jambo lake, hata kama wanajua kabisa kuwa mtu huyo hana hatia. Utawapigia simu na hawatapokea. Msikilizaji mpendwa, ziko nyakati ambazo utauguza mgonjwa kwa muda mrefu. Utawaona watu wanakuja kukusaidia mwanzoni, mgonjwa akiendelea kuugua watakuacha wewe na mgonjwa wako peke yako. Ni kweli wanaweza kukusaidia, lakini itafika wakati ambapo wataweza kuchagua kutokukusaidia. Pilato alikuwa na kila uwezo na mamlaka ya kumsaidia Yesu, lakini alichagua kutokumsaidia. Msikilizaji mpendwa, hiyo ni reflection ya Via Dolorosa. Kristo aliishinda, isikunyime usingizi. Hata kama wamekataa kukusaidia, hata kama wamechagua kutokukusaidia, yuko Kristo ambaye anaiona Via Dolorosa ya maisha yako. Yupo Kristo ambaye anayaona mapito ambayo unayapita. Na Jumatano ya leo ni ombi langu ya kwamba ayapanguse machozi yako. Baba mwema, asante kwa sababu unatupenda. Pilato alikuwa na uwezo wa kumsaidia Kristo asihukumiwe kifo kwa mamlaka na nguvu alizokuwa nazo, lakini alichagua kutokufanya hivyo. Yesu, wako kina Pilato wengi wametuzunguka katika maisha yetu, wanaweza kutusaidia, wana mamlaka ya kutusaidia, lakini hawajachagua kutusaidia. Hatuna jambo la kuwafanya. Leo Jumatano ya maombi, tunakata rufaa kwako. Wewe ni zaidi ya Pilato. Yesu mpendwa, yaone machozi ya kila anayesikia sauti hii, kila anayepita katika Via Dolorosa ya maisha yake. Bwana, pangusa machozi yake, msaidie, muondolee ugumu unaomkabili. Leo ikiwa ni Jumatano ya maombi, nyoosha mkono wako wa msaada, tukazione nguvu zako. Asante kwa sababu umesikia, na asante kwa sababu tunapopita katika Via Dolorosa ya maisha yetu unapita pamoja nasi. Tunaomba haya tukiamini kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, amen.
Down the Via Dolorosa, called the way of suffering, like a lamb came the Messiah, Christ the King.
Chose to walk that road out of his love for